Vipi mtazamaji wa Global TV Online? Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo tumetembelea maeneo haya ya Tandale ambapo kuna tukio ambalo limegusa mioyo ya watu na kusikitisha kabisa. Inasemekana mwanadada mmoja akiwa na familia yake na mume wake, ugomvi ulitokea ndani ya nyumba na baada ya hapo mume kumwagia mafuta ya taa na kumchoma moto, kitu ambacho kilipelekea yeye kupoteza fahamu na kukimbizwa kwenye hospitali. Na baada ya kufika hospitali madaktari walijaribu kuhakikisha kwamba wanaokoa maisha yake. Mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akampenda zaidi, na leo inasemekana ndio siku ambayo yanafanyika mazishi. Kana mimi ujue chanzo cha msiba huu, chanzo cha kifo cha mwanamke huyu kimesababishwa na nini. Mimi ni Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera anaitwa Buza Boy kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda kama ambavyo kimepangwa. Karibu. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa msibani na tayari tumekutana na mjomba wa marehemu, mjomba wa Najma. Mjomba, pole na matatizo.
Bwana asante, nimeshapona mimi.
Nilitamani kwanza tufahamu jina lako.
Jina langu naitwa Habibu Isa Hassan.
Hebu tupe taarifa ya msiba huu ambao bado mioyo ya watu inawauma kwa sababu ya tukio lenyewe jinsi ambavyo linazungumzwa. Mjomba, unafahamu vipi?
Taarifa hizi taarifa zilitokana na mume kuchepuka zaidi nje, na kila mwanamke na kila wakati mwanamke alipokuwa akihitaji kupata taarifa ambazo ni nzuri, basi mwanaume alikuwa anakuja juu, anarudi saa 5 za usiku, saa 6 za usiku, anaingia ndani amelewa, wakati mwingine anakuwa hata majibu mazuri hana, maongezi hana, basi ni kufika tu analala, hamna chochote kile.
Nini chanzo haswa?
Hali hiyo ilipelekea mpaka tukaamua kwamba ni bora kuweza kuwaita na kuweza kuangalia kuna tatizo gani. Lakini katika hali hiyo tumesuluhisha mpaka tumechoka, mpaka imefikia hatua ya mwisho sasa. Ikawa hakuna namna, ndio kilichopelekea hiki. Sasa katika mwezi wa Ramadhani kwenye tarehe ngapi si mwezi wa tarehe 14 ndio ikabidi sasa wanapika pika nini dako pale ndani majira kama saa 8:30 usiku nafikiri, kati ya saa 8:30 au saa ngapi. Ndio mwanamke sasa anasema ngoja aingie chumbani. Alipoingia chumbani ndio akutana mwanamume alikuwa anasearch simu pale. Akataka kusearch simu. Sasa unajua mtoto unapokuta ukifanya jambo ambalo sio zuri lazima unastuka.
Mwanaume alikuwa na chati na simu yake,
Alikuwa na chati na simu yake kipindi hicho cha kusubiri daku iliyo.
na inasemekana alikuwa na chati na mchepuko wake.
Ndio mwanamke alipowaza sasa, naona hapana, hebu tuone simu hiyo. Ndio ikawa vurugu pale. Kwa vurugana vurugana pale, baadaye sasa ikawa kwamba hata ile masuala ya kusema kwamba wapate nini daku ikawa imepotea sasa, ikawa ni vurugu. Wakatoka pale, mwanamke toka kimbilia ndani. Mwanamke alipokimbilia ndani akafunga komeo. Sasa kitendo cha kufunga komeo, wewe tena unamfuata mwanamke ndani, unamfuatia nini? Sasa ile nayo vile vile hata sisi tuliona kwamba kwa kweli haikuwa mzuri. Kapiga mlango mwanamume akaingia ndani, ndio ikaanza vurugu zingine hizo. Ndio ikasemekana kwamba kutana na jinsi ilivyokuwa, ndio akamwagia mafuta ya taa na kupitia kibiriti. Ndio baadaye yeye mwenyewe tena akatueleza sisi kwamba imetokea matatizo huku, njooni. Baadaye kesho yake au nini asubuhi yake tukaenda hospitali. Kwenda hospitali, kuna hospitali moja ya Vikindu pale inaitwa Vincent ya Katoliki nafikiri ya masista. Kwa hiyo tulipokwenda pale ndo tukakuta hilo tukio, bibi ameunguzwa vibaya sana. Sasa tulitarajia sisi kwamba mambo mengine yangeweza kuchukua nafasi yake, lakini katika hali ile tukawa na kimya. Na tulihitaji sana misaada ya aina mbalimbali sisi kama ndugu wa mke, lakini hatukuiona. Tulitarajia labda huenda hata watu waje watusaidie ili uweze kuponyesha nini roho yake. Sasa amekufa nini, sasa tunaona sasa vyombo vinakuja kweli. Mwandishi, nasikitisha sana kwa kweli, kwa sababu swala lilikuwa kimya.
Pole sana. Na wakati mume anatoa taarifa kwamba kuna tatizo limetokea, yani mke wake ndio amechomwa na moto, na anasema mwenyewe, kwa mujibu ya baadhi ya watu, anasema mume alisema kwamba mke alijichoma moto mwenyewe. Nyinyi wazazi mlipokwenda, nini mlizungumza na mkwe wenu
Sasa tutazungumza naye nini? Kwa sababu kipindi hicho hatukuonana naye. Baadaye yule bwana ilibidi aende hospitali. Alipoenda hospitali basi pale pale na daktari kuona ile hali ilivyo, basi kaita polisi wakaja kumkamata wakamweka
ndani?
polisi posti pale ndani Vikindu.
Na nyinyi
Kwa hiyo hatukuweza kuongea naye wala hatukuonana naye kabisa.
baada ya kwenda na kumkuta Najma yuko hospitali, mlimkuta yupo kwenye hali gani?
Alikuwa kwenye hali mbaya.
Hali yake haikuwa nzuri kwa kweli. Ila tulikuwa tunaongea, lakini hali yake haikuwa nzuri.
Labda wakati mnaongea, Najma aliweza kuwaambia nini ambacho kilikuwa kimetokea
Alikanusha kwanza kauli ya mume aliyosema kwamba amejichoma, akasema hapana, ni yeye mwenyewe, yeye ndiye aliyefanya hivi, sio mimi. Mimi siwezi nikajichoma. Na kwa bahati mbaya sasa naye akatwambia nina ujauzito huko ndani.
wakati amechoma moto?
Sasa tena nijitie kibiriti mimi na mafuta nijimwagilie, hii hali inakuwaje sasa? Kwa hiyo tukaona ni sahihi. Hata baada ya hayo kile kituo cha polisi pale tayari wameshachukua maneno ya yule bwana Yusufu, akaona kama ni maneno ya maana mume wake. Kwa hiyo akafutilia mbali kwa kuchukua maneno ya mgonjwa, na ndio imepelekea mpaka hivi sasa. Kwa hiyo bwana hata mali alipo kwa kweli hivi sasa hatujui, lakini nafikiri yuko kwenye mikono ya serikali. Hatujaonana naye kabisa huyo bwana kutuambia kwamba kuna hiki kuna hiki, lakini kwa kweli bwana mwandishi, tunasikitika sana. Walifika vyombo vya aina mbalimbali kuja pale, lakini vikashindwa kuweza kuchukua hatua za kisheria, hatua za misaada kumsaidia nini marehemu. Sasa amesha kweli inasikitisha sana, nasikitisha sana kwa kweli.
Pole sana. Na vipi nyinyi upande wa mwanamke ambapo ndipo huko msiba, na upande wa mwanaume ambao ndio unasemekana kwamba tatizo limeanzia huko, kuchoma moto, kumwagiwa mafuta ya taa na kupelekea umauti huu ambao umemkuta, ushirikiano wenu ulikuwaje kipindi cha kumuuguza mgonjwa?
Ndio. Ndio. Ushirikiano mwanzoni kwa kweli haukuwa mzuri, kulikuwa na taharuki za aina mbalimbali, lakini baadaye ilibidi kidogo taratibu za kibusara za kiungwana zitumike, kwa sababu huwezi ukafanya kitu hata ameshatokea makosa, mtoto ni mtoto, lakini ilibidi tukae pamoja na ndugu wa mume ili kuweza kueleweka ili swala liwe zuri. Nasikia bwana. Kwa hiyo tulifikia hatua hiyo, lakini mwishoni kabisa, kwa sababu hakuna namna, kwa sababu hatuwezi tukazika, kwa sababu hata usalama wenyewe ulituagiza kwamba lazima tukae sehemu zote mbili, na sio kwa marehemu tu, hata mwanae kiumbe chake tulishirikiana kuzika sehemu za Vikindu pale. Kuna msikiti mmoja tulikwenda pale tukaomba ruhusa, kwa hiyo wakaja wahusika pale, tukatoka tukaenda tukazika kile kiumbe.
Kwa hiyo mimba ilitoka.
Mimba ilitoka, ilikuwa miezi kama 4 na nusu na kimbili 5 hivi kwa mtoto wa kiume. Kweli ilisikitisha sana,
Kiukweli ni tukio la kusikitisha ambalo msiba huu uko hapa kwa mjomba wake, maeneo ya Chakula Bora, maeneo haya, na unatarajiwa kuzikwa kwenye makaburi ya Sweet Corner pale majira ya saa 10 jioni hii. Na ukiangalia majirani ni simanzi, ndugu ni simanzi, na ni tukio ambalo limeweza kusababisha matukio mawili. Kwanza, mtoto aliyekuwa kwenye tumbo la marehemu ambaye pia baada ya kuchoma moto mimba ikatoka, lakini pili ni yeye mwenyewe marehemu Najma Patrick Kiza ambaye alikuwa kaa hapa na mjomba wake na alikuwa kwenye ndoa yake, na ndoa kashikashi zilikuwa pale. Mume anaonekana alikuwa sio mtulivu kwenye ndoa yake, akiwa na chati na simu mara kwa mara na kurudi nyumbani akiwa amelewa usiku wa manane, na akiulizwa ni ugomvi na ndicho kilichopelekea hasira mpaka kummwagia mafuta ya taa mke wake na mwisho kumchoma na kiberiti, na baadaye kuja kusema kwamba amejichoma mwenyewe, kitu ambacho ndugu anasema sio kweli.
sio kweli.
Mjomba, na jambo, una kipi cha kuzungumza kutokana na tukio hili ambalo limetokea?
Mimi cha kuzungumza kwa sababu hivi sasa tayari tumeshamkosa ndugu yetu, kijana wetu, lakini kwa tunaomba kwamba vyombo husika na serikali husika basi iweze kulifuatilia jambo hili, hata kama kwa kuwa marehemu amefariki, lakini anayo haki yake na mume naye apate haki yake, sababu kwa maana ya kwamba usalama ufanye kazi inayostahili na kuweza kurejesha mafanikio ambayo ya baadaye sasa ya mwanamke, maana ni fidia yake. Lakini ndio tunaiachia jamhuri ichukue hatua hiyo, sababu ameacha mtoto mdogo, ana mtoto wake mdogo kabisa kama miaka miwili mitatu hivi. Sasa anaishije na atakuwaje? Hiyo ni matatizo ambayo kidogo bado ya ndugu kama vile mfano naona wanasikitika sana na jambo hilo.
Labda nitaka nijue kitu kimoja mjomba, kutoka kwako. Najma na mume wake walikuwa wameishi kwa muda gani tangia waoane?
Tokea wauane kwa kweli sina kumbukumbu nzuri, lakini nafikiri inaweza kapelekea kama miaka kama 4 5 hivi naona nyuma au 6.
Na mume anaitwa nani?
Na mume anaitwa Yusufu Selemani. Yusufu Selemani.
Basi mimi nikupe pole tu mjomba, na tuko pamoja kwenye mazishi haya.
Sawa sawa. Mimi ninachokiomba ni kitu kimoja ndugu mwandishi, mbali na kwamba kuja kwetu hapa kwamba sisi ndugu tunasikitika. Kwanza shughuli hizi zinakuwa katika hatua ya kufikia hatua ya mwisho. Ndugu yetu tumemkosa. Kama ningewa hiyo mapema, nafikiri ndugu yetu tungeweza kuwa naye pamoja, lakini sasa ndivyo ilivyo.
Lakini hata vile vile tunakushukuruni nyinyi katika ujaji wenu wa kuja hapa. Kwa hiyo tunaomba haki itendeke.
Hamna shida mjomba, tuko pamoja.
Asante. Asante.
Global TV tumepata taarifa leo leo na tumefika leo leo eneo la tukio kuhakikisha tunaripoti tukio hili liweze kuwafikia watu wengi. Wenye tabia za namna hii waache kabisa. Kwanza wanakwaza na kuumiza mioyo ya watu kwa namna moja au nyingine, lakini ubinadamu pia unaonekana unapotea. Mimi ni Gabi Mtanzania. Kama kuna tukio la namna hii au tukio lolote lile ambalo unahisi unataka kuliripoti, basi ni cheki kwenye namba yangu ya simu ya 0674 88 30 67. Inapatikana kwenye WhatsApp na unaweza ukapiga moja kwa moja. Namba ni 0674 88 30 67. Mimi naitwa Gabi Mtanzania na nyuma ya kamera ni ndugu yangu kabisa wa damu, anaitwa Buza Boy. Anahakikisha kwamba picha ionekane vizuri na tukio uweze kulipata vizuri kupitia Global TV. Pole na matatizo.
Asante, ishapoa.
Natamani kufahamu kwanza jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Subira Musa.
Unaitwa Subira Musa.
Subira Musa.
Pole tena kwa matatizo.
Asante sana.
Taarifa za ugomvi kwanza, kabla ya msiba wenyewe kutokea, wewe ulizipataje pataje?
Kiufupi, taarifa ya ugomvi mimi sikuipata, mwandishi wa habari, kwa sababu ilikuwa ni siku ya tarehe, tuseme zilipita kama siku 3 4 nyuma, alikuja huyu marehemu. Siku naikumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu.
Ndio.
Alikuja hapa kusalimia. Alivyokuja kusalimia hapa tumekaa naye, alifika mida saa 4 kitu kama hicho asubuhi.
Anaitwa nani kwanza?
Alikuwa anaitwa Najma.
Najma.
Alivyokuja kusalimia hapa tumekaa naye mpaka mida mchana, nimepika chakula maana ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani.
Ndio.
Nimempikia chakula. Chakula kile bado hajala. Mumewe akampigia simu na kupitia hapo twende nyumbani. Akasema sawa. Kaambia ugali wako sasa inabidi ubebe kwa sababu hapa hakuna kula hicho chakula maana wengine tumefunga. Akasema sawa. Akabeba kile chakula chake kwenye container na mboga zake. Akaenda, mume wake alikuja na gari alipaki hapo.
Ndio.
Akaenda kukutana na mume wake, akaingia kwenye gari akaondoka. Tumekaa kama mida siku 3 4 hivi. Saa 11 alfajiri, saa 12 kitu kama hicho. Akaja shangazi yake mkubwa. Alivyokuja shangazi yake mkubwa, kapigiwa simu na yeye mwenyewe huyu mwanaume kwamba shangazi, shangazi yeye, nimempeleka Najma hospitali, kajimwagia mafuta ya taa, kajiunguza moto.
Mumewe ndio anasema
Mumewe ndo alopiga simu hiyo,
kwamba Najma akajimwagia mwenyewe mafuta ya taa, kajiunguza.
kajichoma moto. Shangazi yake akamuuliza inawezekanaje yeye mwenyewe ajiunguze mafuta ya taa, ajiunguze moto? Sasa sijakuelewa. Akamwambia shangazi ndio hivyo, na hapa tulipo niko hospitali ya masista St. Vincent Kisemvule. Shangazi yake akamwamsha mumewe, wakaja mpaka hapa kwangu. Walivyokuja mpaka hapa tukawafungulia, tumekaa sebuleni pale, ndo akaanza kutuhadisia. Walivyoanza kutuhadisia hivyo, kukawa hakuna jinsi. Kapitia nguo nikavaa, nikachukua juba na yeye alikuwa ameshajiandaa, tukaondoka pamoja na kaka yake ambaye kaka yake sasa hivi hayupo, naye amefiwa tena, baba mzazi kaondoka. Hivi tunavyoongea yuko njiani anaenda Kigoma msibani.
Pole sana.
Kwa hiyo
Mwache tu.
tumefika kule kweli tukamkuta yuko wodini kafunikwa. Tulivyofika tulivyomkuta alivyofunikwa vile tukajua ni mtu tayari kashafariki. Lakini kwa muda huo kabla ya kutoka hapa sisi tunaenda kule, alivyomaliza kuongea vile yule mumewe, maana alikuwa anaongea na mjomba wake, akamwambia mjomba, nitakutafuta baadaye, sasa hivi askari wamekuja kunikamata naelekea kituoni.
Kwa hiyo polisi walimchukua.
Polisi walikuja kumchukua pale pale hospitali.
Sawa. Umesema mlimkuta amekuwa amefunikwa. Kipindi alikuwa amefunikwa, alikuwa bado mzima au alikuwa tayari ameshakufa?
Bado ni mzima, ana kauli yake. Kwa hiyo alivyopiga simu sisi tulivyoondoka kufika kule tukamkuta katika hiyo hali. Ameshafunikwa, tukajua ni mtu ambaye tayari kashakufa, maana jinsi alivyokuwa amefunikwa Tukajua ni mtu amefunikwa tayari kashakufa.
Ndio.
Kumfunua na alivyotusikia sauti akaita, shangazi, shangazi, mmekuja kuniona? Mimi ndio hivyo nimeungua. Yusufu kaniunguza. Kwa kweli tulikuwa hatuna ile hali ya kukaa chini na kuongea naye. Kwanza tulikaa pembeni kwanza tukalia. Baada ya hapo tukamshukuru Mungu, mambo mengine yakafuata.
Na alikuwa na majeraha ya moto sehemu gani za mwili?
Aliungua kuanzia shingoni, kifuani, maziwa haya, tumbo mpaka sehemu hizi. Karibia na sehemu za siri.
Pole sana.
Akaungua mkono huu wote wa kushoto na paja lake mpaka kalio moja mpaka sehemu hii na upande wa mgongoni kote.
Kwa hiyo aliungua sana.
Aliungua sana.
Na hamkupata bahati ya kumuuliza kwamba nini kilitokea mpaka ikatokea hiyo yeye kuungua kwa moto, na yeye alisemaje kuhusiana na mume wake? Ndiye alimuunguza au yeye alisemaje?
Alivyodai yeye ni mume wake ndo alimuunguza, kwa sababu kabla ya hapo kumuunguza walianza kupigana kwanza. Walianza kupigana na chanzo ilikuwa ni uhuni wa mwanaume. Mwanaume alikuwa analewa kupitiliza. Yaani alikuwa anafanya mambo mawili, alikuwa ni mlevi na ni malaya,
Mzinzi.
mzinzi.
Kitendo ambacho mke wake alikuwa anakijua.
Alikuwa anakijua na alikuwa anamkemea sana, na kisa cha kumpaka anachoma moto ilikuwa ni swala zima la kukemea swala la uzinzi na ulevi. Umeona? Sababu ilifikia hatua anachati mbele yake mwenyewe, wako kitandani, mwanaume anachati, anajifunika shuka kuanzia kwenye unyayo mpaka kwenye kichogo, anachati ndani ya shuka.
Mwanaume.
Mwanaume akisema mkurupue muangalie, inakuwa ni kelele, ni ugomvi, na mtu alikuwa anachati.
Na mwanaume alikuwa ni mtu wa aina gani? Yaani wewe kama ukimuona kama shemeji yako,
Sio shemeji yangu, ni mkwe wangu.
wewe kama mkweo ulikuwa unamuona ni mwanaume wa aina gani?
Yaani alikuwa anaonekana ni mwanaume mstaarabu ambaye yaani kwa haraka haraka huwezi kudhani kama anaweza kufanya hivyo vitu. Kwa jinsi alivyo nilivyokuwa namuona mimi. Yaani alikuwa ni mstaarabu, mpole. Umeona uongeaji wake, haongei na kupaparuka, yani taratibu tu.
Na baada sasa ya kumuona ndugu yenu akiwa amelala amejifunika na mkiwa mna wasiwasi kwamba saa nyingine atakuwa amepoteza maisha wakati alikuwa bado, labda nyinyi kama ndugu nini mlifanya?
Hatuna tulichokifanya zaidi ya kuendeleza tu kuwa na Bennett na madaktari kumhudumia yule mgonjwa hivyo na kupambania tu hali yake katika usalama zaidi.
Na alikaa hospitali kwa muda gani mpaka umauti umekuja kumchukua?
Pale aliingia hospitali ilikuwa ni tarehe 16
Ya mwezi gani?
ya mwezi wa 4 na amefariki
Pole sana.
tarehe 15 ya mwezi huu wa 5.
Pole sana. Ndio.
Alikuwa na ujauzito pia wa miezi 5.
Alikuwa mjamzito.
Alikuwa ni mjamzito wa mimba ya miezi 5. Kiumbe kile kilitoka kutokana na joto la moto. Kilikuwa kishakuwa ni kiumbe kabisa kinaeleweka, alikuwa ni mtoto wa kiume.
No. Poleni sana.
Hapo.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyosikia mkwe anazungumza, yani mama wa marehemu, shangazi wa marehemu anazungumza kwa uchungu sana, na ukiangalia jinsi ambavyo tukio lenyewe jinsi lilivyo, utagundua kwamba ni tukio lenye unyanyasaji mkubwa, lenye moyo ambao sio wa kawaida.
Shangazi wa
Kumchoma mwenzako na moto, unamwagia mafuta ya taa, unamchoma moto, matokeo yake unasababisha umauti huu ambao umemkuta. Na kama unavyoona majirani, ndugu wako hapa kwenye msiba ili kuweza kumsindikiza mpendo wao kwenye nyumba zake, nyumba ya milele. Kiukweli ni tukio ambalo limeumiza watu wengi. Ndugu, mmeketi, mmekaa, na baada ya kugundua kwamba aliyemchoma moto ni mume wake, nini ambacho mlikifanya sasa kabla ya yeye kufikiwa na umauti?
Kilichofanyika ndo kama hivyo, yuko gerezani mwanaume. Kwa hiyo aliendelea kushikiliwa na serikali, aliendelea kuwa chini ya uongozi wa kiserikali mpaka tujue hatima ya mgonjwa itakavyokuwa. Lakini Mwenyezi Mungu hakupenda, mgonjwa ndo kama hivyo amefariki.
Na ndugu wa mwanaume, yani ndugu wa mwanaume, upande wa mwanaume nao wanasemaje?
Ndugu wa mwanaume hawana usemi wowote.
Mnashirikiana kwa pamoja, yani labda mlikuwa mnashirikiana kwa pamoja kuhakikisha kwamba mnaokoa maisha ya mtoto wenu?
Wamekuja kuleta ushirikiano dakika za mwishoni na mgonjwa hajachukua hata wiki 2 anafariki.
Kwa hiyo tokea awali hapo tunapambana, tulikuwa tunapambana ni sisi wenyewe ndugu wa upande wa mwanamke.
Hebu nikumbushe jina lako mama.
Naitwa Subira Musa.
Subira Musa, shangazi wa marehemu, amezungumza kwa uchungu wa kujitahidi sana, lakini ni tukio ambalo limegusa mioyo ya watu, tukio ambalo linaonyesha ukatili wa dhahiri shairi. Mtazamaji wa Global TV, bado tuko hapa msibani, na kama unavyoona watu ni wengi wakiwa hapa msibani, wakiwa wameumizwa na msiba huu ambao hata ukipita barabarani ukiuliza tu wapi dada aliyochomwa moto, unaelekezwa moja kwa moja msibani. Utagundua kwamba ni msiba mkubwa, ni msiba ambao Mtazamaji wa Global TV Online, bado tuko hapa msibani. Majonzi ni mengi, majonzi ni makubwa kutokana na msiba wenyewe jinsi ambavyo umetokea. Dada ambaye amemwagiwa mafuta ya taa na kuchomwa na mume wake na kupelekea umauti ambao umemkuta. Niko na jirani hapa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Saida.
Pole sana kwa matatizo.
Asante.
Taarifa za huu msiba wewe ulizipataje?
Taarifa msiba umetugusa wengi na umma. Dada ambaye tumeishi naye kwa miaka mingi, yuko tu vizuri, hana tatizo, kwa hiyo tumeshtuka sana.
Chanzo haswa ni nini ambacho kimesababisha yeye mpaka umauti huu?
Ndio hivyo tunavyosikia, kama alikuwa anaishi na mume wake ndio kama hivyo, alikuwa anagombana gombana, mara kamwaga mafuta taa. Kakaa hospitali kama mwezi hivi na mpaka umauti umemkuta leo.
Na hizi taarifa za kusema kwamba alimwagiwa mafuta taa na mume wake ilikuwaje haswa?
Sasa sisi hatujui, tumesikia tu hivyo, kamwaga mafuta taa, alikuwa anagombana gombana kila siku anagombana, anaisha, anagombana, anaisha. Mara ya mwisho kamwaga mafuta taa, kapeleka hospitali, ndio mpaka hivi leo tupo hapa.
Kwa hiyo hii kumwagiwa mafuta taa na kuchomwa na moto ilikuwa sio mara ya kwanza.
Na hiyo ni mara ya kwanza mpaka umauti umemkuta.
Na majirani baada ya kupata taarifa hizo mlichukua jukumu gani?
Sisi kama jirani, kama hivi tunaungana, kwa tunaenda hospitalini kumuona, tunamuombea, tunarudi hapa, tunajipanga tena siku nyingine kwa tunaenda kumuona hospitalini. Ndio mpaka leo tunaona tupo pamoja tena.
Na kwa jinsi ambavyo mlikuwa mnaenda kumwangalia hospitalini kipindi kile bado umauti haujamfika, mlivyokuwa mnamuona labda mkizungumza naye mkimtia moyo, alikuwa anasemaje haswa?
Alikuwa anatuambia tu niombeeni, nipone, niombeeni sana, niombeeni.
Na kwenye mazungumzo yake labda hajawahi kugusia kwamba chanzo kilikuwa nini na mume wake mpaka yeye mume kuchukua mafuta ya taa na kumwagia?
Hajawahi kuongelea chanzo.
Umesema unaitwa nani?
Saida.
Bana, huyu ni jirani anaitwa Saida, yuko hapa msibani na anachangisha mchango kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba wanamsindikiza kwenye nyumba yake ya milele rafiki yao ambaye amepatwa msiba mzito wa namna hii ambao unatia simanzi kwenye mioyo yao mingi. Majirani wengi kuwaona hapa wameguswa na msiba huo. Mtazamaji wa Global TV Online.
Mtazamaji wa Global TV, tayari niko na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu, atajitambulisha yeye ni nani, alafu tutaendelea.
Kwa majina naitwa Odo Ramadhani Kambaga, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Chakula Bora, kata ya Manzese.
Pole sana kwa matatizo mwenyekiti.
Asante sana. Waislamu tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini wenzetu wanasema Bwana ametoa na yeye ametoa, jina lake lihimidiwe.
Hii taarifa ya Najma kuweza kumwagia mafuta ya taa na kuchomwa moto na mume wake na kuwaishwa hospitali, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Labda mwenyekiti, unaifahamu vipi?
Kwanza niseme nimepokea kwa masikitiko makubwa kwa sana toka amechomwa na mpaka umauti wake. Niendelee kusema tu bado ukatili wa kijinsia upo, kwa sababu ambaye amechomwa ni mwanamke mwenzetu ambaye tumboni alikuwa na kiumbe. Baada ya kuchomwa moto kiumbe kimefariki na mama mtu amekaa ndani siku 5 naye amefariki. Niseme kwa uchungu mkubwa kwamba ukatili wa kijinsia bado upo na hili linajidhihirisha wazi. Lakini niseme pia nimesikitishwa na mama mkwe wake. Wakati Najma anachomwa moto alikuwa naye akisema muunguze, muue, kitu ambacho kimetusikitisha sana. Mama ameachiwa huru, lakini aliyemuua bado mpaka dakika hii yuko gerezani. Niombe serikali yetu tukufu, najua nyinyi mnasikiza sana, hatua za kinidhamu zichukuliwe juu yake. Ni tukio baya sana ambalo limetusikitisha sana. Mama Samia, aliyechomwa moto ni mwanamke mwenzetu. Tunaomba sheria kali itumike dhidi ya hao wote.
Wakati taarifa unaipata mwenyekiti, wewe ulikuwa wapi na ulifanya nini kama mwenyekiti? Na kijana huyu inasemekana kwamba ameishi sana kwenye mtaa wako kwa muda mrefu, hata ndoa alifungia hapa.
Kitu cha kwanza ni kutoa ushirikiano. Yule mhusika alikamatwa. Hicho ndio kitu cha kwanza. Nilishukuru sana alikamatwa na mpaka dakika hii bado yuko ndani. Niendelee kusema kwamba nasikitisha sana. Mtaa wangu wa Chakula Bora ni mtaa ambao una ulinzi wa kutosha. Polisi jamii wanafanya kazi saa yote na wakati wote. Kwa hiyo huyu bwana alitiwa nguvuni mapema sana. Ni tukio la kutisha na kusikitisha sana.
Nini wito wako kwenye mtaa wako, lakini pia watu wanaokutazama kupitia Global TV sasa hivi kutokana na tukio ya namna hii?
Kwanza niwaambie jamani, mwanamke hapigwi. Mwanamke anapokosea fuata sheria. Hata mimi hapo serikali ya mtaa ninaamua sana kesi za wanawake kupigwa. Wanaume wanaonea sana wanawake. Niseme vitendo kama hivi kwa sababu anakuja anakuambia mimi mume wangu aliniambia ataniua. Mara ya pili anamwambia tena ataniua. Mara tatu anakuwa anamuua kweli. Kwa hiyo niseme sana, niwaombe sana wanawake wenzangu, na mimi ni mwanamke mwenzenu. Mnapoona viashiria kama hivi, mtoe taarifa aidha majumbani kwenu au mje serikalini. Mwenyekiti, mume wangu ameniambia amenipiga na leo ataniua. Yaani watoe hizo taarifa ili na sisi tuweze kuchukua hatua stahiki. Niseme ni swala baya ambalo limenisikitisha sana. Nazidi kuiomba serikali yangu ili jambo walitizame kwa macho mawili.
Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, amezungumza ya moyoni, na ukimtazama sura yake anaonyesha huzuni na kuchukizwa na jambo hili ambalo limegusa mioyo ya watu wengi kwelikweli maeneo haya. Mimi ni Gabi Mtanzania wa Global TV Online. Asante.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.